Kitu hicho. Mambo ya mjuba hayo. Ndio maana wakaniita mjuba mjubenga.
Muuza maji, muuza maji maji.
Babe, uliniambia unaishi katika bunge la jumba. Sasa hili ndo jumba kubwa ulioniambia au ni kuna lingine?
Kwanza ni kutoe wasiwasi. Karibu sana, jisiki huku nyumbani. Maanake nimekuona hapo unapepesa pepesa macho na nini, nakuona tu una wasiwasi. Toa wasiwasi, ondoa. Na ni kweli nilikwambia kwamba kuna jumba kubwa ndio naishi. Na kama ulivyoingia hapa mlangoni mpaka umefika hapo, umeona umbali wake. Humu ndani unaweza kuendesha hata baskeli. Lakini niwezi kukwambia tu kwamba jumba si hili peke yake. Nimejenga majumba kama matano hivi hapo hapa hapa mjini. Lakini jumba hili niliojengea wazungu kwa ajili ya utalii. Wenye wazungu wanapenda vitu vya ajabu. Ndio nikasema sasa hii iwe special room all build scientific experiment. Ndio nikajenga ni jumba hili, unaona hata rangi yake haijakolea. Yani maksudi tu ili wazungu wapate fahari ya macho. Unaona TV zile choko za zamani. Lakini nimeweka tu makusudi. Kwa hiyo leo ni kutambulisha hapa. Lakini siku nikisokoti akili yangu ikikaa sawa naenda kukuonesha sasa ndio majumba kifahari. Unasemaje hapa?
Hata kama baby, unajua nikikutazama muonekano wako na hii nyumba unayoishi ni vitu viwili tofauti. Au ni nyumba ya ulisi?
Unafikiri mimi ndina sana hapa? Hapa ile ingia toka, ingia toka. Hapa napiga sana hela, na leo nadhani umechelewa kidogo. Leo walikuwepo wazungu hapa wengi wametoka Italy. Wakaingia ndani kule wametalii talii na nini. Kuna panya mmoja anaitwa panya buku, ana sura ndefu hivi, mdomo wake umekaa hivi. Ndio wanampigaga kweli picha. Ukimwona usikimbie, yuko humu. Unaona hata hii hapa nani hii? Unaona ilivyokaa? Wazungu wanapenda kuangalia. Nikutoe mashaka tu. Ni kinywaji gani unakunywa?
Niletee tu maji.
Maji mpaka bomba. Basi tupige pige story, nitaenda kukuchukulia maji. Mimi za kidoti hichi ndio kinanivutia sana.
Yaani natamani nikitoe hapa nikiweka kwenye kidole hapa nina kiwasha na kiwasha. Na mi nafikiri we wasiwasi wako mkubwa zaidi unavyoona natembeza maji huku. Sasa nikupe siri kwamba mabilionea wengi wanafanya biashara ndogo ndogo. Hata Mo unavyomuona Mo yule mpaka kesho bado anauza maandazi ya 100 100. Unamwona? Lakini bado tajiri. Hata mimi vivyo hivyo niko nauza maji. Maji yangu 500 500. Lakini ni bilionea wa kutosha tu. Taratibu tunakwenda taratibu, utazifanya tu pesa zangu, utazifaidi.
Kuna maneno wewe. Sawa baby, usijali. Kikubwa mimi ninachohitaji kwako ni upendo wa dhati, si kingine. Kwa hiyo baby, naomba usije ukanisaliti.
Ah, unanifurahisha sana. Unataka upendo tu wa dhati tu.
Upendo
Wanawake kama nyinyi mmebaki wawili tu. Uko wewe na mamangu mzazi anaitwa Elizabeth Mang'anyila yuko Ifakara pale. Mnaotaka upendo tu. Ah, mko wachache. Basi mimi nimefurahi. Nibusu baby.
Nimezama, nimezama, nimezama. Jamani lelo penzi kidali.
Unasemaje?
Dada, sasa kitu gani ambacho hujaelewa hapo? Nimesema naenda kuishi kwa Mawese. Mimi na yeye ni kama mke na mume kwa sasa. Hivyo basi, nimeamua niondoke niende kuishi naye.
Mume na mke nani kawathibitisha? Mjomba wako au shangazi yako? Cha pili, hapa kwa dada yako nini unachokosa? Kitu gani unakosa hapa wewe? Au mayaya tu?
Sasa ndo maneno gani hayo?
Usichokele hapo kipi?
Mimi na yeye ni watu wazima. Hivyo basi tumekubaliana tukiishi pamoja ili kuondoa wasiwasi pamoja na wivu.
Wivu ni kidonda na ukiuendekeza utakonda. Mwambie alete mahali kwanza. Kama hajaleta mahali hapa, atoki mtu. Sijui unanielewa? Na sitaki hela za ajabu ajabu aje hapa kwa sababu mimi ndo mama, mimi ndo baba, mama hatuna, baba hatuna, alete 50,000 elfu a. 500,000 ndo mahali yangu. Sipokee hela ndogo ndogo mimi.
Eh, dada. Aya sawa, nitamwambia. Akipata, akikosa, tutajua huko huko. Kikubwa mimi na yeye tumependana. Full stop.
Wewe Munira, usinichongee mimi kama mdomo mdomo. Ba mpenzi nimekaa naye hapa, nimeishi naye. Mwisho wa siku sikaacha ndala. Kaniachia faida gani? Kila kitu nimepambana mwenyewe. Acha ujinga wewe. Alafu chengine sasa usichokijua, wanaume walivyo kama bahari. Sometimes inakupwa, sometimes inajaa. Sinitumbulie macho mimi kama mjusi kabana na mlango.
Doko mpenzi wangu, mi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mpenzi wangu?
Kuna sehemu nimekutafutia kazi, hivyo muda wowote kuanzia sasa unaweza ukaanza
Kazi? Kazi gani tena?
kazi ya kuuza chipsi.
Ah, Zoya. Wewe unanichukuliaje? Mimi wa kuuza chipsi? Kweli? Ah, yani hapo umenidharau sana. Yaani haujaona kazi nyingine ya kufanya mimi mpaka niuze chipsi? Yaani mimi niende kule nikakatekate viazi. Yaani mafuta ni che mimi. Kweli? Hem, tuangalie kazi nyingine, sio kuuza chipsi kwa kweli.
Wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unachagua kazi? Ikitokea umenioa, haya niambie, utatimiza vipi mahitaji yangu? Na ikitokea umepata msingi wako, basi utaanzisha mradi wako.
Sawa, lakini sio kwamba kuuza chipsi. Zipo kazi zingine za kufanya bana. Kwa mfano, naweza kuwa dalali, kuuza magari, hata kuuza mafuta sheli. Tena sasa hivi mafuta yalivyopanda bei. Oya. Mbona tunapiga pesa tu, lakini sio kuuza chipsi bwana.
Hivi wewe mbona unajisaulisha sana hivi? Si uliniambia kuwa uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Sasa hiki nini?
Sawa. Acha nifanye unavyotaka wewe.
Kwa hiyo umekubali?
Unafikiri naweza kukataa? Wewe ndo kiboko yangu mama. Kwa ajili yako chochote naweza kufanya.
Asante mwanaume wangu.
Kuna kauli mbiu yetu moja. Nikisema doko nimekudokoa. Tukisema zoya umenizoa.
Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikikosa na nisamehe.
Mama we kija mama, mbona unanikoroga? Vululu vululu vululu, mbona unanikoroga? Mawe kija mama, mbona unanikoroga? Vululu vululu vululu, mbona unanikoroga? Natakaje? Vululu vululu, mbona unanikoroga? Baby nataka gorofa, nimechoka nyumba ya chini. Eti nunua Velosa, unataka nini na nini? Ona sasa umeniboa, Chiga boy umemkoroga, baby umeniboa na kipampo umemkoroga.
Kalale bwana. Mimi nishakwambia sitaki makelele. Humu ndani nimekuwa kelele kelele kelele. Unaimba kitu gani kisichoeleweka?
We mke wangu, muogope Mungu wewe. Leo hii mimi naimba kelele wakati hizi nyimbo ndo kila siku ndani tunaimba mimi na wewe, tunashangilia, tunafurahi. Leo hii nimekuwa napiga kelele. Ah! Hapa kazi basi ipo kweli. Yaani kama leo hii mimi napiga kelele, ah kweli nimekubali.
Hebu subiri kwanza. Nilijua tu si umepaka mifuta gani, mafuta yananuka. Kwani huwezi kuacha na hiyo mifuta yako? Ah.
Sasa mke wangu, hii michezo gani tena tunaanza kunusana nusana kama vitoto vya mbwa, eh?
Vipi wewe? Mbona unizuia kuingia ndani?
Tili tala madam. Hauruhusiwi kuingia humu ndani. Na hiyo ni oda maalum kutoka kwa Mr. Khan.
Kroni, hivi wewe leo hiyo kunizuia mimi nisiingie ndani kweli? Unachekesha kweli wewe. Hivi umesahau kama mimi ndio nilikuajiri na nikakupa kibarua ambacho kinakufanya wewe uringe?
Sawa, wewe ndio ulioleta, lakini wewe ulikuwa kama msimamizi. Mwenye mali ndio anayeniamrisha sasa hivi. Ameniambia haruhusiwi kutoka mtu wala kuingia mtu bila ruksa yake.
Hivi unanitania au uko serious? Hebu nipishe niingie ndani.
Mimi niko serious, au unaona natania hapa? Niko serious kuliko unavyofikiria. Na ukitaka kubishana na mimi, ukitaka kupingana na amri ya Mr. Khan, amri ya Simba, ina maana umechezea na mshahara wangu. Kwa siwezi kukutania kabisa. Kwa hili swala niko serious kuliko unavyofikiria.
Hebu acha utani wako huko. Nipishe niingie ndani.
Sasa jaribu kugusa ile geti, alafu nikuonyeshe upande wangu wa pili. Yaani mimi huwaga sitaki mchezo kabisa katika kazi zangu. Hasa hasa bosi akishasema. Sijui unanielewa madam, utanisamee kwa hili. Siwezi kukuruhusu uingie ndani.
Ah, unajikuta mjanja eh? Unajiona mwenyewe umefika. Sasa nikwambie tu, kama utaendelea kubaki hapo getini, labda mimi sio Haitham Khan.
Kweli mapenzi kitovu cha uzembe. Mtoto wa kitajiri kaacha mali aenda kuhangaika kule. Mimi nikajua mtoto wa Simba naye Simba, kumbe wengine wanakuaga paka.
Haya mafuta gani ambayo wewe yanakuboa? Wakati haya mafuta ndo yale yale mafuta ambayo wewe ulininunulia mimi, ukaniletea zawadi ukasema mume wangu nimekuletea haya mafuta siku ya birthday, napenda yanavyonukia. Leo hii unasema yananuka vibaya. Ah, hebu acha hayo mambo bwana.
Mifuta inanuka, mtu umeng'ang'ana, ukienda ukirudi, kwani huwezi kubadilisha? Ah.
Basi sawa. Kuanzia leo nitaacha kupaka hayo mafuta. Si ndio unavyotaka humu ndani? Kuanzia sasa tutakuwa tupaki mafuta, nitakuwa napaka majivu. Kama sio nitakuwa napaka yale manini yale maunga yale kama misukule. Au ikibidi hata kuoga sitoga na sabuni. Sasa hivi nitakuwa naoga tu hivi hivi, nikimaliza sipaki chochote. Si ndio unavyotaka humu ndani?
Unataka tuwe kama misukule madudu fulani hivi tuwe tunanuka nuka tunuke jasho. Sawa, acha tunuke jasho basi. Umezidi sasa hivi. Unajua una visa wewe mwanamke? Yaani una visa mpaka mimi nishachoka yani. Ah.
Uchoke, usichoke, hiyo mimi hainihusu. Sitaki kujua kabisa hizo habari. Na kingine kinachonikera zaidi ni hiyo mindevu yako na hiyo minywele yako kichwani imekaa rafu rafu kama machizi huko majalalani. Ah.
Kwa mimi leo nishakuwa chizi jalalani. Wakati wewe mwenyewe kipindi kile tunatongozana, tunafatana fatana, ukienda kushoto kulia, ukanambia mume wangu, mimi napenda hizo afro zako, hilo afro beat, nikawa nanyoa afro beat. Leo hii afro beat hili unalikataa unasema linakuwa kama chizi jalalani. Wewe mbona unakuwa hivi wewe? Eh? Yaani hiyo mimba umekuwa kama umebeba dunia nzima. Hebu usiniletee mapepe bwana mimi wewe. Kama unijui nitakubadilikia sasa hivi. Maana naona hata kunibipu. Tunakoelekea mbele, humu ndani tutakuja kupasuana. Nikwambie tu. Sio nitumbulia macho mimi.
Sasa unisikilize. Kama hiyo minywele yako hautonyoa hiyo, humu ndani utakuwa unalala peke yako.
Sasa. Ah. Huu sasa sio ujauzito. Huu ni uja mwepesi. Mbona ndifu ndemu yenyu? Ndisira kukutu.
Na nyie vipi tena hapa? Mmesahau nini?
Tiger, mimi leo sijaja kwa shari kabisa. Nimekuja hapa tuweze kuzungumza, tuweze kumaliza hili jambo. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Hatuwezi tukagombana kirahisi kiasi hichi. Ninachohitaji tuweze kuliweka sawa.
Mimi nadhani nishaongea na wewe toka jana. Nitaongea nini tena na wewe? Alafu nikiwatazama hata siwaelewi. Sijui mmetoka loji, sijui mmetoka guest wenyewe. Oya nafumba macho nikifumbua sitaki nione sura ya mtu kabla sijamwaga damu.
Sisi hatukatai kuondoka, lakini tulikuwa tunaomba kwanza tuweze kuingia ndani tulisuluhishe.
Wewe ni
Muuza maji, muuza